Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Watanzania wenzangu, tumewaruhusu viongozi wetu wajiwekee kinga kwa makosa wanayoyafanya, tena kwa kiburi na makusudi wakiwa madarakani. Tumeruhusu utumwa wa fikra, yani mental slavery, kufunika uhuru na haki zetu. Tunapaswa kuiheshimu, kuilinda na kuhifadhi, tena kuhifadhi sana katiba yetu. Tuonapo mapungufu ya wazi, basi yarekebishwe na kwa kuthamini kwanza maslahi ya wananchi, yani public equity. Huu ndio msingi mkuu wa utawala wa sheria kwa taifa lolote linalojitambua. Watanzania wenzangu, kwa haraka na bila ajizi, tunapaswa kurudi kwenye misingi tuliyoikosea ya kuruhusu urais wa kifalme, yani imperial presidency, ambapo rais wa nchi kama nchi yetu analundukiwa madaraka ya kutisha na mamlaka makubwa kupitiliza. Anakuwa dikteta aliyehalalishwa na katiba yetu wenyewe. Tukemee kwa uwazi mipango yote ya kinafiki ya kumshauri hata kumpamba Magufuli ajiongezee muda baada ya kumaliza muda wake kikatiba madarakani. Jambo hili lisifanywe kwa siri, wala jambo hili lisifanywe kwa woga, wala tusimwonee rais aibu usoni eti tunamuogopa rais, kwa hiyo tunataka kumpamba aongeze muda. Jambo hili tulikemee, kila Mtanzania alikemee. Sio kazi ya Mbowe peke yake, wala sio kazi ya Chadema peke yake. Tuanze mapema kabisa kuua ndoto hiyo ya kufikiri kiongozi anayetakiwa kujiongezea muda wake madarakani. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, juhudi zozote ovu za kufanya uharamia huu tuzipinge kwa nguvu zote. Tunapaswa sasa kurejea kwa haraka mchakato wa katiba ya nchi itakayoweka nidhamu na mipaka ya madaraka. Jambo hili halistahili kuwa kwa mapenzi ya rais, halistahili kuwa kwa mapenzi ya Magufuli, japo ingependeza zaidi kama mwenyewe angeridhia kurudi kwenye mchakato wa katiba. Lakini rai yetu Chadema kwa Watanzania wote ni kuwa dai la katiba liwe ni dai kuu la taifa, yani universal and compulsory demand. Tunapojenga na kurekebisha mifumo yetu ya ndani, tunapaswa kuheshimu wakati wote kuwa dunia sasa ni kijiji. Tunastahili kutambua kwa sisi si kisiwa, na tupende tusipende, dunia sasa inategemeana. Ukweli utabaki tunahitaji dunia kuliko dunia inavyotuhitaji sisi. Na hii ni kwa nchi zote, kubwa tajiri na ndogo masikini. Tunahitaji kujenga mahusiano mema na majirani zetu na jamii ya kimataifa kuliko kupingana nao kwa propaganda. Kujitutumua na kuwaita washirika wetu wa maendeleo kwamba ni mabeberu ni uzingukuku na kujitakia ajali zisizo za lazima kidiplomasia. Watanzania wenzangu, nini sasa nafasi yetu kama Chadema katika kuitengeneza au katika kushiriki?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.